Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Ndugu zangu, taifa la Mungu, karibuni kwenye adhimisho la misa takatifu. Leo tukisali misa hapa nyumbani kwa Dismas Boaz, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo ameijalia familia hii na kwa namna pekee kwa zawadi ya mtoto. Hivyo basi tumekusanyika hapa, tunamrudishia Mwenyezi Mungu sifa na utukufu vinaenda kwake, lakini pia tunaposhukuru tunakuwa tunaomba tena. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia neema na baraka kadiri anavyopenda.
Wapendwa, tujute dhambi zetu tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa Vipawa vyote tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika moja ya Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Yoshua bin Sira, sura ya 50 aya ya 22 hadi ya 24. Na sasa muhimidini Mungu wa Israeli, afanyaye maajabu katika dunia. Humlea mwanadamu tangu tumboni, humtendea sawasawa na mapenzi yake. Atujalie hekima mioyoni mwetu, na amani iwe juu yetu daima. Rehema zake.
Upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Neno la Bwana.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu, Kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Na kwa sababu Kristo ni tumaini letu, ndio maana tuko hapa leo tunafanya misa kumshukuru. Basi katika masomo tuliyoyasikia tangu somo la kwanza, la pili na hili ambalo tumetoka kulisikia hivi punde, tunakumbushwa kuwa watu wenye shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, liwe baya au zuri. Wewe unamshukuru Mungu wakati gani? Kila wakati. Aisee, hongereni. Tunaalikwa kuwa watu wenye shukrani. Basi wakati natafakari masomo haya nikakumbuka hadithi moja. Kuna bwana mmoja, huyu bwana alikuwa anaitwa Shetani. Alikuwa anaitwa Shetani huyu bwana. Sasa alikuwa na bidhaa anauza, mfanyabiashara. Sasa zile bidhaa zake alikuwa amezifunga afu ameziandika majina. Bidhaa ya kwanza ilikuwa uongo. Bidhaa ya pili ilikuwa usengenyaji. Bidhaa ya tatu ilikuwa nini? Umbea. Amkuziona? Bidhaa nyingine ilikuwa kukatishwa tamaa au kukata tamaa. Sasa katika bidhaa zake zote zile, ile bidhaa moja ilikuwa imechoka, imechoka kweli. Hiyo bidhaa hiyo moja imefungwa imeandikwa kukata tamaa. Ndio kabidhaa kalikuwa kamechoka kweli. Sasa akamuuliza yule mzee, wewe mzee, mbona kabidhaa kamechoka? Akasema aka bwana kanatumika sana, ndio maana kamechoka. Hizi nyingine hazijatumika sana, ila aka kukatisha tamaa aka kamechoka sana. Kwa sababu gani? Aka mara nyingi ndiko ambako mimi nakatumia, kwa ndio maana kamechoka. Umeona? Kwa shetani mara nyingi huwa anatumia ako kambinu ako ili aweze kutuchukua vizuri, kukatishwa tamaa au kukata tamaa. Na unapokata tamaa, tafsiri yake ni nini? Unakuwa umekosa tena matumaini kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu hawezi tena lolote. Ndio maana kukata tamaa ni dhambi ya kukufuru nini? Unakuwa umemkufuru kwa sababu unamuona hawezi tena. Hawezi tena. Kwa hiyo leo tunapofanya misa kwa nia ya familia ya Dismas Boaz kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mtoto waliompata. Na ni mtoto wamempata baada ya kipindi kirefu. Baada ya kipindi kirefu cha kungojea kama Ibrahim na Sara. Anakuja kupata mtoto baadaye. Sasa hapo katikati hapo, unajua amepitia mangapi? Amepitia mengi, lakini alisimama imara katika imani. Alisimama imara katika imani, akasema tumaini langu mimi lipo kwa Kristo. Ipo siku na mimi nitapata mtoto. Na kweli Mwenyezi Mungu ameona imani yake na anajisifia hii familia, anasema sijapata kuona familia yenye imani kama ya Dismas Boaz. Tumpe Mungu utukufu. Na sisi kama kanisa tunajivunia imani hiyo ambayo wameionyesha waziwazi. Na kwa kulithibitisha hilo ndio maana wamemshukuru Mwenyezi Mungu kwa misa takatifu, kwamba shukrani zote na utukufu ni vya kwako. Sasa sina zawadi nyingine ile ya kukupa, ila mimi naomba tu zawadi ya misa takatifu ije hapa nyumbani kwangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Angeenda kufanya vitu vingine angekuwa hana imani, si? Wewe pale ambapo maombi yako yanakuwa yamejibiwa, cha kwanza unafanya nini? Unashukuru. Unakuwa kama huyu mkoma mmoja, si ndio? Watu wengi tunatendewa mema, lakini ni wachache wanaoshukuru.
Na sala zetu mara nyingi tukishapata hatusali sala ya kushukuru. Ila mara nyingi sala zetu si za malalamiko. Yaani unalalamika muda wote. Yaani ni malalamiko. Wakati fulani hatujui kuomba vizuri kwa sababu gani? Tunalalamika muda wote. Ukifika tu kanisani kwa jina la Baba na Mwana na Mungu, si unaniona nilivyo. Nilivyo nimeona haya. Hakuna sala ya kushukuru. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Japokuwa napitia misukosuko lakini najua upo na mimi, hujaniacha. Siko peke yangu. Hatushukuru. Ila tukishapata tunachokitaka, mbio ndefu kama tisa waliokimbia. Alivyoona amepona tu. Cha kwanza nikawaonesha wale jamaa walionitenga. Yesu alinitenga bana. Lakini huyu amefika njiani ameona amebadilika. Anarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasi tunaalikwa kuwa watu wenye shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Daima tuwe watu wenye shukrani. Na mimi natoa uhusia kwa familia ya Damas Boaz. Wosia wangu mnaujua? Wosia wangu ni somo la pili, na nitarudia yale maneno taratibu, myasikilize vizuri. Mnafahamu yametoka kwenye kitabu gani? Mnakumbuka? Wakolosai sura ya ngapi? Sura ya 3 mstari wa 12 hadi 17. Nitasoma kwa pole pole kabisa. Huu ndio uhusia wangu, muishi nao sawa? Japokuwa sifi leo. Ila daima muishi katika maneno haya. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusamehana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungu cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani kama mlivyo watu wa shukrani. Muendelee hivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana.
Niseme nini, e Bwana, nitamke maneno niliyopita kuja hapa, nikutukuze vipi Mungu? Niseme tu Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru. Narudia Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru.
Nakumbuka nilivyojaribu, sikujua kama utajibu, nikapapasa mkono gizani, kulipokucha ni tunda mkononi.
Niseme nini, e Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani?
Mungu ambaye ni muumbaji wetu. Tuombe.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana.
Shukuru, tunataka kukutumikia siku zote.
Utupe neema ya kukaa kwako milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Karibuni kwa matoleo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea sadaka yetu ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliyotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Yosefu Roman Mlola na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
utupe leo mkate wetu wa kila siku. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ee Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikia maneno ya kinywa changu.
Nitajongea meza yako, e Bwana.
Nitajongea meza yako, e Bwana. Nitajongea meza yako, e Bwana. Bwana, nipokee nakuja. Ninakuja kwako, e Bwana, nikakupokee, e Bwana, kwani wewe ndiwe uzima.
Haleluya. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Hari umunezero. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ambazo anaendelea kutujalia, lakini kwa namna ya pekee leo ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa familia hii kupata mtoto. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi mengi. Basi kama ambavyo tunafahamu kushukuru ni kuomba tena, basi tumeshukuru kwa kupata mtoto, tunaomba tena wengine kama 100 hivi, si ndio? Atimize maandiko. Maandiko yanasema vyara uvyagize, si ndio? Na hivi tunawaombea waweze kutimiza wajibu huo ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia au amewapatia ili waweze kujaza ulimwengu. Na hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa uhai, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa asubuhi njema kabisa na yote ambayo tunayafanya katika maisha yetu. Na kwa namna ya pekee nipongeze familia kwa kuona hili swala kwamba ni la kiimani, linampendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia linawapendeza watu, kama ambavyo tumealikwa na Baba Shemasi kwenye mahubiri kwamba angeona tu aite watu wachache au wao wawili tu watatu na mtoto wao wamshukuru Mwenyezi Mungu au wafanye kitu. Akapenda atushirikishe furaha alionayo, atushirikishe moyo wa shukrani alionao kwa Mwenyezi Mungu, aje atuite ili na sisi tumsaidie kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hiki mlichokifanya, na Mwenyezi Mungu awabariki sana katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Wametupa mfano, si ndio? Bagamba ubwenke si nini urarahugwa nukugira nti ni ubwenke au ni nini? Abali no ubwenke, abali no ubwenke. Kwa hiyo durahule. Kama nafasi ipo, ukiomba sadaka ya misa takatifu nyumbani kwako tutakuja.